Baby, tumefika sasa. Surprise ninayokufanyia leo hutakuwa kusahau maisha yako yote.
Asante sana mume wangu. Hakika Mungu kanipa zawadi. Nakupenda sana.
Sawa. Na kufungua kitambaa kwa utaratibu, ila usifumbue macho yako. Sawa.
Okay babe.
Baada ya huyo anayofuata ni huyo binti. Mweke hapo dokta aje mtoe hiyo figo tumalize biashara.
Ni binti gani anayefuata bosi?
Nicole.
Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa, hapo mwanzo niliteleza, sio kama ninajitetea, ila dunia inaniweza. Yale ninayoshindwa kwa akili zangu, Mungu unayajua.
Ukiachana na Chike ambaye anaumwa, kuna watu wawili ambao hawajafika, ni Jessica na Benli. Kuna mtu wa taarifa zao?
Benli anaumwa lecture. Sidhani kama ataweza kufika.
Sasa mbona hajasema?
Sijui, labda atakuja.
Najua ninavolia ninakufuru, ila halinitete dadi, mwanao halinitete, halinitete. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha. Hali ni tete mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu.
Vipi? Na wewe ushamaliza?
Ndio.
Samahani Mima, uko sawa?
Nipo sawa tu, ila naomba nibaki peke yangu.
Nakuelewa Mima, ila unajua nakupenda sana. Toka jana sikuwa sawa kabisa kwa sababu yako.
Kwa jibu ulionipatia, na hata mtihani nimejilazimisha tu kufanya.
Raj, kama hujafanya mtihani wako vizuri kwa sababu yangu, naomba urudi ukafanya. Sitaki uje ufeli kwa sababu yangu.
Sioni hasara hata nikirudi. Bado sitafanya kitu. Akili na moyo wangu haupo sawa.
Raj, kama kweli unanipenda, kwa nini hukuniambia toka mwanzo?
I'm sorry. Sikutaka kukuweka wazi, ila nimeshindwa kujizuia. Nimeona bora nikwambie kabla tujaenda likizo.
Niache kwanza Raj, nikiwa tayari nitakwambia.
Okay, but promise kama utakubali ombi langu.
Ndiyo maana nimekwambia nikiwa tayari nitakwambia, ila kwa sasa siwezi kukuahidi.
Umepasafisha vizuri hapo chumbani?
Ndiyo bosi, na sehemu tuliyoenda kutupa mwili wake, sidhani kama kuna mtu atauona. Ni ndani ndani kabisa huko porini.
Safi sana. Sasa kazi imebaki moja tu. Mimi namsubiri huyu binti, kasema akitoka kwenye mitihani atakuja tuonane. Sasa kaa na simu yako karibu, muda wowote nitakupigia.
Sawa bosi, kwa hiyo tunakutana pale pale.
Ndio, tukutane pale pale Mafia.
Mafia? Hii sehemu naikumbuka.
Pole sana babe. Utakuwa sawa tu.
Yeah, takuwa sawa tu.
Si unatumia dawa lakini.
Yeah, kuna dawa natumia, ila dawa yangu nyingine sio hapo umekuja.
Nashukuru kama kuja kwangu kukuona kumefanya ujisikie vizuri. Wapi tena huko babe?
Sasa mbona unataka kunizuia?
Babe, na hiyo hali ulionayo bado tu kuna vitu vingine unataka kweli?
Sasa kuumwa kwangu kunahusiana nini na hisia zangu nilizonazo juu yako?
Hata kama ila bado wewe unaumwa.
Hauko sawa.
Mimi nauma mwili tu, ila sehemu zingine zina afya njema kabisa.
Ila wewe
Njoo basi.
baby, ila wewe ni king'ang'anizi.
Njoo basi unipe za kigonjwa gonjwa, mwenzio nijisikie vizuri.
Ah, lakini ukizima mimi sina. Baby, vipi tena?
Ngoja, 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 ngoja.
Agu mwanangu, umeshamaliza mitihani?
Ndio, nimeshamaliza.
Okay. Nenda kabadilishe nguo ule sasa.
Mama, uniambia nikimaliza mitihani utaniambia kila kitu. Niambie sasa hivi.
Kwanza kabisa, dada yako aliolewa na yule mwanaume, wakafanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Raji.
Mama, ina maana Raji ni mtoto wa dada yangu?
Ndiyo, ila maisha yao yalikuwa magumu sana. Nilivyoona hivyo, nilimshauri mwanangu waende kwa mtaalamu ambaye huwa anatoa mali bila masharti magumu.
Na kipindi hicho na wewe ulikuwa ni mchawi au?
Bado nilikuwa sina utaalamu wowote. Sasa kweli walifanikiwa kupata maisha mazuri, ila baada ya muda kidogo kupita, yule bwana alikosea masharti.
Alikosea masharti gani?
Waliambiwa hakuna mtu kumchiti mwenzake, ila yule bwana akawa amelala na mwanamke mwingine, tena binti mdogo tu. Sasa alipoona amefanya hivyo, akarudi kwa yule mtaalamu, maana alianza kufilisika kwa kasi. Basi yule mtaalamu akamwambia ili aweze kubaki na mali zake amtoe kafara mke wake ambaye ni dada yako.
Na vipi kuhusu mtoto wake mwingine ambaye anaitwa Chike?
Yule alizaa na mwanamke mwingine kabla hajaanza kukaa na dada yako.
Sawa mama, nimekuelewa.
Bado sijamaliza. Nilijifunza uchawi kutoka kwa rafiki yangu ili niweze kulipiza kisasi, maana sikuwa na sehemu ya kushtaki. Ila rafiki yangu akanishauri nisifanye mimi, maana angejua ni mimi.
Sasa angejuaje wakati ungemuua kichawi?
Yule ana waganga wengi sana, zaidi ya waganga 10. Ukimwendea kichwa kichwa lazima atakujua tu. Ndio maana nimeona wewe ndio ukalipize kisasi, kwa sababu hakujua.
Pole sana mama, ila nakuahidi tafanya juu chini, iwe mvua iwe jua, lazima nikalipize kisasi.
Raji, najua naelewa wazi hisia zangu. Sina namna yote ile ya kubadili kile ambacho kimetawala akili yangu. Nakupenda sana. Tamani niwe mwanamke wako, please.
Sidhani kama moyo wangu umeshaweza kuwa na wewe Glory. Labda nifikirie kwanza.
Hivi unaweza kumkataa mwanamke anayekupenda Raji? Eh?
Unajua kila mwanadamu ana hisia zake, na hisia ndio hutoa majibu sahihi. Kwa sasa najiona kama nipo gizani, sijajua kama niko tayari ama siko tayari.
Unaweza kufundisha moyo wako kujua thamani ya pendo langu.
Ni shule ndogo, kama utakubali kunipa muda. Naomba nikutakia wakati mwema.
I love you handsome.
Uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia. Takupa vyote, ntakupa mimi, takupa moyo, takupa mwili, penzi biriani tamu kama nini, tamu zaidi ya vanila. Ukiwa mbali nahisi kulia, nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, yalonichoma pengine, daima sitorudia. Ila mbaya sio dunia, wabaya ni sisi. Ikiwa baya unamfanyia mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza